Kishki TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni katika ofisi ya meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, inayopatikana hapa katika maeneo ya Mnazi Mmoja katika wilaya hii ya Ilala jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo tufahamu, Al Hikma Foundation imeweza kukamilisha ahadi yake ya ndoa 70 kuozeshwa pamoja katika ukumbi wa DYCC pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa bwana harusi hao 70, mmojawapo alikuwa ndugu yetu Babu Ally, ambaye yeye hapo jana aliweza kutunukiwa na kuzawadiwa zawadi ya bajaji na rais wa taasisi ya Al Hikma Sharif Abdul Qadir Al Ahdal, kutokana na hali yake na vile ambavyo ameweza kujitoa kuingia katika ibada hii adhim ya ndoa. Wakati ambapo rais wa taasisi ya Al Hikma Sharif Abdul Qadir anampatia zawadi hiyo, ilikuwa ni surprise ya wengi sana katika ukumbi ule. Kama haitoshi, baadhi ya viongozi waliguswa na hali hiyo, ambapo waliahidi kumpatia kiasi cha shilingi milioni 2 kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mwenyekiti wa mkoa wa CCM.
Sasa kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Basil Mtemvu ameshatuma 500,000 kwa meya wetu wa jiji, na mimi nishamtumia 500,000 meya wetu wa jiji, na meya jiji mwenyewe kaweka 500,000 yake. Naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu kaweka 500,000, hizo ni milioni 2 tumemkabidhi meya, na meya kesho anamwita Babu Ally amkabidhi hela zake za mafuta za kuanzia biashara yake, ili Mwenyezi Mungu amjalie yeye na mke wake.
Na leo Babu Ally tumekuja naye hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kimeahidiwa, na muda huu tunakwenda juu kukutana na Mheshimiwa Meya ili aweze kukabidhi kile ambacho alikiahidi siku ya jana.
Jana tulipata mwaliko wa taasisi ya El Hikma ambayo inasimamiwa na shehe wetu Sheikh Kishki kwa lengo kubwa moja la kihistoria la kuozesha ndoa za watu takribani 70. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wananchi tunamshukuru sana Sheikh Kishki pamoja na taasisi yake kwa jambo lile jema ambalo alifanya, maana yake anaiunga mkono serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha vijana wanakuwa katika maadili mema, lakini vile vile maadili ya uchamungu, bimana wanaingia kwenye swala la ndoa, kwa sababu pale wanatengeneza familia. Lakini katika tukio hilo lilitokea jambo moja kubwa la ndugu yetu Babu Ally, bimana ni mlemavu ambaye naye ameamua kuingia kwenye swala la nusra la kuoa. Kwa sisi kwanza tumpongeze kwa jambo hilo. Kwa hiyo pale pale Mheshimiwa Naibu Spika Comrade Zungu ametoa ahadi pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Abasi Mtemvu, lakini pamoja na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kakangu Katambi, kwamba tuweze kumsaidia Babu Ally, na ahadi iliyotoa pale ni takribani milioni 2. Kwa leo nimewaita kwa lengo kubwa la kukabidhi hiyo ahadi ambayo viongozi wetu hawa wakubwa wameweza kuitoa. Na ilikuwa tuwe naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma kakangu Kishki, lakini kutokana na udhuru amemtuma mkurugenzi wa dawa na tablighi ndugu yetu Alifu Tanzania pamoja na kakangu Sheikh Saleh kwa kuweza kuja kupokea amana hiyo au kuweza kushuhudia tukio hilo. Lakini mkuu wa wilaya Temeke naye amejitolea kwamba kila mwezi atakuwa anampatia 200,000 ambazo hizi zitakuwa kwa ajili ya mafuta. Na sisi tukasema kama kuunga mkono juhudi hizo, ndo ahadi ile ya milioni 2 ambayo itakiwa ikabidhiwe, na leo fedha hizi nitamkabidhi Babu Ally. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie awe na ndoa yenye kheri, lakini vile vile waweze kupata kizazi kilichokuwa chema, lakini vile vile ni kizazi ambacho chenye kumjua Mungu na kiwe na hofu ya Mungu. Lakini mimi nimpongeze mkurugenzi wa dawa na tablighi ofisi ya Mufti kakangu Alifu Tanzania, ni kwamba hizi taasisi mbili, Al Hikma na yeye mwenyewe, zinafanya kazi kubwa sana kuhudumia jamii yetu. Na sisi kama serikali ni waahidi tu kwamba tutakuwa nao pamoja kuwaunga mkono kwa shughuli mbalimbali za kijamii ambazo wanazozifanya. Kwa kweli imekuwa kama ni mkono wetu wa kulia ambao unatusaidia, kwa sababu kama serikali huwezi ukafanya mambo kama haya ya ndoa kuozesha watu 70, uwezo huo utakuwa ni mdogo.
Hivi sasa Mheshimiwa Meya anamkabidhi kiasi cha shilingi milioni 2 Babu Ally, na kama ambavyo unashuhudia hapo tayari ameshakabidhiwa na waandishi wakiendelea kupata picha.
Katika maisha yetu sisi tulioishi hatujawahi ona meya wa jiji la Dar es Salaam akawa namna hii kama alivyokuwa ndugu yetu Omar Kumbilamoto.
Meya sisi tumezoea kumwona ofisini na kumpata pia shida, lakini huyu kule kule katika tukio anakwepo sehemu zote na anawafuata watu. Na jana kafanya hiyo ombi kwa wakubwa hawa, Mheshimiwa Zungu pamoja na naibu waziri pamoja na mwenyekiti wa CCM Dar es Salaam, lakini na yeye mwenyewe vile kachangia shilingi 500,000 na kafikisha milioni 2 leo hapa. Tunamshukuru sana sisi, mimi kwa niaba ya Al Hikma Foundation.
Kwa kweli kwa jana nilikuwa na furaha kubwa baada ya kutoka ukumbini moja kwa moja, kwa kweli ile bajaji yangu nikawa nimepanda nikaelekea aliko mke wangu. Kweli nikachukua mke wangu ni kwenye bajaji yangu nikaelekea nyumbani. Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin, kwa kweli yani na furaha mno tena sana. Na leo naamka na milioni 2, alhamdulillah rabbil alamin. Mimi sina mengi kwa kweli la zaidi kwa kweli. Allah ndio atapeni. Unajua kwa sisi wanaume hatuwezi kukaa saba. Atakula nini mtoto wa watu?
Ahadi imetimizwa tayari, Babu Ally ameshakabidhiwa mzigo wake wa shilingi milioni 2 kutoka kwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Kishki TV hatuna la ziada. Asante. Naitwa Abdullahi Mashi, nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.